Waandishi wa media wanaendelea kufuatilia hii keki. Hii keki imeandikwa "Welcome to the house of unity and love, the city of refuge church." Ndivyo ilivyoandikwa. Karibu kwenye familia ya umoja na upendo, mji wa makimbilio Msasani. Hallelujah. You see what is wrong? Achilia.
Maneno wa vitendo, ukiahidi
Unatimiza. Oh.
ukianzisha unamaliza.
Sasa watoto wazuri tujiachie.
Asante.
Na tuna watoto wapya waliookoka.
Usiye wa maneno wa vitendo, ukiahidi unatimiza. Asante Yesu. Ukianzisha unamaliza. Umeziba pengo kanipa mpenyo, badala ya misemo kanipa neno. Limulike njia zangu nisipotee, mbele ya adui zangu linitetee. Asante Yesu. Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Tunaimba wote. Yesu wangu, si unajua sina mwingine, tegemeo msaada ni wewe. Yesu wangu, si unajua sina mwingine, langu tegemeo msaada ni wewe. Sijaona makofi yanayompenda Yesu.
Hey! Makofi kwa Yesu. Ukipenda unaweza ukasimama.
Sikia.
Tunapokea watoto wa Mungu waliookolewa, wako nyumbani mwa Bwana, familia ya amani, familia ya upendo.
Wewe ni pendo, umenifundisha pendo Wewe ni mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah. Kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wenye huzuni. Ah, upendo wako hauelezeki. Oh, akili zako hazichunguziki. Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu, nakupenda, si unajua sina mwingine, la kutegemea msaada ni wewe. Yesu wangu, si unajua sina mwingine.
Wako wapi viongozi wapokee watoto? Haleluya.
Inua mikono miwili. Si unajua sina mwingine, milele Bwana sikuachi, milele Bwana sikuachi, milele Bwana sikuachi, makofi, milele Bwana sikuachi,
Kaeni nyuma watoto wa viongozi hapa mpande madhabahu mshimba.
milele Bwana sikuachi,
Milele Bwana sikuachi.
Ale, ale sikuachi,
Milele Bwana sikuachi.
Anasema
Haleluya, makofi kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Naomba wakati huo viongozi wamewazunguka watoto hawa.
Na tunakwenda kukata keki hii. Niombe msogee hivi wanangu, msiogope watoto wangu wazuri. Hii ni nyumba ya upendo, hii ni nyumba ya umoja, hii ni madhabahu ya Bwana, wala sio ya mchungaji Pascal Mande. Ni madhabahu. Msogee, msogeleane, msogeleane. Nataka wote mpatikane kwenye picha. Msogeleane, tunataka kukata keki. Msogeleane. Kaa nyuma mtu, kaa nyuma mtu, kaa nyuma mtu, wote tuwe hapa. Yes. Sasa natafuta mmoja hapa, sogea. Mmoja hapa, sogea. Na mwingine sogea. Na mwingine sogea. Tunakwenda kuikata keki. Hii keki imebeba ukaribisho wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kuja kwa watoto wa Mungu waliohamia kwenye madhabahu hii ya Msasani, ili yale ambayo sisi kama watoto wa hapa tulikuwa tunayaona na tunawapa wengine yawe kwenu pia. Mtakuwa wenyeji kwa wengine, mtakuwa walimu kwa wengine, na ninawafungua kamba za ugeni na kuwapa tayari ushirika na uaminifu wa kutembea katika huduma na karama ambazo Bwana amewapaka nazo. Naomba tuishike kisu hii kwa pamoja, tushike kisu hichi kwa pamoja, tushike kisu hiki kwa pamoja. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya keki hii iliyobeba upendo tu kama ishara ya kweli yako ya kutukutanisha pamoja. Tunapokwenda kula keki hii na utamu wake, ndivyo ambavyo Bwana tutakuwa tunatafakari kuuona upendo wa kwako mwenyewe wa msalaba uliotununua kwa bei ya thamani na kutuleta pamoja ili tuwe Bwana washirika wako katika kanisa lako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaikata keki hii. Amen. Kristo, mbona unaniangusha sana bwana? Vipi leo? Eh? Haya, twende. Mbona mmeachia kabla sijaachia?
Nakupenda, unajua sina mwingine.
Aha.
Nakupenda, tegemeo msaada ni wewe. Nakupenda, Yesu wangu, si unajua sina mwingine,
Basi Kristo, utapiga Jumapili ijayo, maana leo naona hauko busy na mimi.
yangu tegemeo.
Jamani, Bwana asifiwe. Niombe wale wengine wako wapi sasa wa kusaidia kukata keki? Sasa tunakwenda kuwalisha watoto hawa na watakatifu hawa walioungana pamoja nasi keki hizi kwa ishara ya kuwakaribisha kwa upendo. Na tunapoalisha tunawaambia karibuni TCRC. Walishe sasa. Mnaokata keki, tembeza sasa keki huku. Chukua keki nyingine. Ukishakula keki unampa mkono, alafu anarudi kukaa na tayari jukumu hilo limemalizika. Naomba keki zingine zitembezwe. Tunalisha kwa utaratibu, usiwalishe huko, rudi huku. La ukumbusho. Aha. Haya, tunawakaribisha TCRC Msasani. Mungu akubariki, karibu sana. Bwana awabariki, neema ya Yesu iwafunike, Mungu awalinde na kuwatunza, Bwana awafanikishe. Ninatamka kwenu wote mlioungana na sisi, amani ya Kristo na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja nanyi nyote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa wengine wote naomba Dr. Vindia, mama yangu mzuri, Bwira ameshachomoka tayari, na mama yangu Makungu na mama pale, tafadhali mje tu kwa ajili ya wageni wengine kwa ishara ya kuonyesha upendo kwenu kwa ajili ya wageni wengine. Wageni wengine watakutana na keki yao pale kwenye chakula. Karibuni sana na Mungu awabariki. Karibuni sana na Mungu awabariki. Niombe sana madam, mgeni wetu wazuri, wote wamekuja wanawake. Mgeni mwanaume tafadhali tunakuomba kwa heshima. Kwa heshima. Naomba mgeni wetu pale nyuma. Yes. Yeah. Hapo hapo nyuma hapo. Ehe. Sasa tunawalisha kwa niaba. Sogea hapa, kuna keki nyingine hapa inahitajika.
Mama mchungaji, hapa keki. Baba, karibu sana, karibu sana. Sasa ngoja niweke vizuri. Niweke vizuri. Mnaweza mkaondoa meza sasa kwa ajili ya kupeleka huko kwa maandalizi. Keki hii imetengenezwa kwa unga wa ngano, mayai na vikorobwezo vingine, haina upako. Keki hii inatambulisha upendo kwetu. Kwa usile keki hii ukafikiri umekula keki ya upako Msasani. Hii ni keki inayotambua upendo wa mioyo yetu. Hatuwezi kusema ukatujua vizuri. Tunasema kupitia ule utamu wa ile keki, kwa utaalamu ulivyotengenezwa, ule utamu wa ile keki, uongee kwamba ndivyo tunavyojisikia. Haina uponyaji, haina kukuinua kihuduma, haina kukulinda, wala haina kukupa mme, wala haina kukupa utajiri. Hii ni keki ya upendo. Utajiri na heshima zi kwa Bwana. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli tuna furaha kanisa hili kuona wageni wetu wakija kututembelea siku ya leo. Kwetu tunajiona ni fahari sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwetu wewe ni mtu wa maana sana. Karibu sana tunapokuhitaji, karibu pia hata kama hatujakuita, maadamu umejua mahali tulipo, tunakukaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba sana jamani, tumeandaa kitu kidogo tu, mkate kidogo, tushare kwa pamoja, tujumuike kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, kwa sababu tunamrudishia Bwana sifa na utukufu kwa neema aliyotupa toka ilivyoanza Januari mpaka imefika Juni. Wangapi wameondoka, wewe bado upo? Na wangapi ambao wako mahospitalini lakini bado wewe unaishi? Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Kristo na kumwambia Bwana, kama si wewe ningekuwa wapi wakati huu? Kama si wewe nimeumwa, lakini umeniponya na ni mzima sasa. Na kuna wengine nimelazwa nao, lakini wengine wameondoka, mimi umeniacha. Mimi ni nani Bwana? Hata wengine wakaondoka, mimi nikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamrudishia Bwana sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wageni wetu usiondoke, tuna mkate kidogo tushare kwa pamoja na washirika wote wa Msasani, tusiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana, karibuni sana wageni wetu. Hapa ni Msasani, mji wa makimbilio. Wenye shida wanamkimbilia Kristo, wanahitaji tumaini wanamkimbilia Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Asante Baba.
Na mtazamaji wa NYTV, ninaye hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Pasco Danfon Mande, na yeye kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili hapa la Msasani TAG. Na mchungaji huyu ndiye mratibu mkuu wa shughuli ya leo na siku ya leo ya shukrani, ambayo ni siku kubwa kabisa iliyoandaliwa na kanisa hili la TAG. Karibu sana, tunapenda kujua kwa nini mmeamua kufanya ibada ya shukrani. Ni wewe binafsi au ni kanisa kwa ujumla?
Aha. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mungu kwa neema na kibali chake alichonipa. Mimi naitwa Mchungaji Pasco Mande, ninachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Msasani. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuniamini kwamba naweza kusimamia kazi yake, na kwa sababu hiyo sisi kama TAG Msasani, mji wa makimbilio, tunajua kabisa wazi chochote kinachofanyika kwenye maisha yetu ni neema ya Mungu. Na kwa sababu vyote vinafanyika kwa neema ya Mungu, tunamtukuza Mungu aliyetutetea akatulinda toka ilipoitwa Januari mpaka sasa hivi ni Juni mwezi wa 6. Mungu amekuwa pamoja nasi. Kibiblia Mungu amesema tushukuru kwa kila jambo. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 Utaona Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo, na kwa sababu tumetumwa kushukuru, lazima sisi kama waamini tutambue kazi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Yametokea majanga mengi, yameondoa watu wengi. Wako watu wako Muhimbili, wako watu Mwananyamala, wako kwenye mahospitali ya kibinafsi kule wanaumwa, lakini neema ya Mungu imekuwa ya baraka kwetu, sisi tuko wazima. Lakini si hivyo tu, korona imekula watu wengi sana, na kwenye makanisa mengi waliweka utaratibu jinsi ya kuwasaidia watu wasiendelee kuambukizwa na magonjwa hayo. Sisi Msasani tuna kila sababu ya kushukuru Mungu, si kwa sababu tuna nguvu au tuna uwezo au tuliwashinda wale wengine waliokutwa na hayo, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kuondoka kwa gonjwa baya la korona na upepo ule. Mungu alitulinda akatutunza na anaendelea kutulinda. Kwa hiyo tukasema kama wale wakoma 10, ukisoma kitabu cha Luka, walioponywa alafu mmoja akarudi, ukimwangalia Yesu pale anamuuliza yule mkoma, je, wale kenda wako wapi? Hawakuponywa? Kwa hiyo unaweza ukaelewa kabisa wazi Mungu anataka turudi kwake kwa shukurani. Kwa hiyo ibada hii ni ibada maalum kabisa inayokwenda kufanyika, ibada ya shukurani leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022 hapa TAG Msasani. Tunakwenda kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo umeyatenda, asante kwa yale ambayo unakwenda kuyatenda. Na sisi tunapomshukuru Mungu ni tendo la kumwambia Mungu umetenda, tunaomba utende tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hongera sana kwa kazi kubwa ya Mungu.
Amina.
Wewe ni mama mchungaji, mama mchungaji unalisimamia kanisa, lakini wewe ni Mkristo kama Mkristo. Shukurani wewe unaizungumziaje labda shukurani mbele za Mungu?
Shukurani ina mambo mengi sana. Tukisema kumshukuru Mungu ni pana. Jambo moja naweza kasema, hata uzima ulionao ni jambo la kumshukuru Mungu. Afya aliyokupa ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio maana hata wakati nimekaribishwa nikaongelea habari za shukurani. Mungu ametufikisha mwaka 2022. Wangapi wameondoka? Na kulikuja ugonjwa wenye jina unaotaka kujilinganisha na jina la Kristo, lakini haliwezi kufanana na jina la Yesu. Wengi wameondoka na ugonjwa huo, lakini wangapi wamebaki? Na katika ugonjwa huu hata katika nchi yetu ulifika, lakini mimi ni nani mpaka niwepo mpaka leo? Na ndio maana tunamshukuru Mungu kama kanisa la TAG Msasani, mji wa makimbilio, kwa sababu wengi wameumwa na wengi tumezika, lakini sisi Msasani hatujazika hata mmoja. Kwa hiyo tuna jambo la kumshukuru Mungu sana na kumrudishia Bwana Yesu utukufu.
Amina. Si watu wote wanajua habari ya shukurani. Yawezekana nje ya kanisa, pengine hata ndani ya kanisa. Au ni umuhimu kwamba kwani mbona na wengine wanaishi, wanakula, wanaingia, wanatoka, hawana ibada za shukurani makanisani mwao na hata ndani yao hawaoni ule umuhimu. Labda kuna athari gani kama utaishi ukiwa hauna shukurani mbele za Mungu?
Mi jambo moja naweza kaongea, naweza katoa mfano wowote tu ambao mtu akikugawia kitu, usipoonyesha ule moyo wa shukurani, unasababisha asifanye tena. Na unaporudisha moyo wa shukurani mbele za Mungu, yani unamfanya Mungu afanye mapana zaidi kwa yale aliyokutendea, kwa sababu anaonyesha unauelewa na kutambua kwa ni yeye anayekutendea. Na kama sio yeye usingefika hapo ulipo, na kama sio yeye usingeinuka na kupiga hatua hapo ulipofikia. Lakini sasa ukimwonyesha Kristo kuwa bila yeye nisingefika hapa nilipo, yani unampa upana wa kufanya zaidi ya jinsi ulivyotarajia akutendee. Yani unampa kufanya mapana zaidi. Tunasema ile kupanua wigo, yale ambayo hajafanya atende tena, na atende na zaidi, hata yale ambayo hukutarajia akutendee atende tena.
Amina mama mchungaji, nakushukuru sana na kukutakia ibada njema. Mtazamaji wa NY TV, umuhimu wa shukurani nini? Kama utashukuru hata kama umetendewa kidogo, ina maana unapanua wigo wa wewe kutendewa zaidi. Kama kuna ambacho Mungu alikuwa hajafanya basi atafanya. Na imani kupitia maneno haya machache kutoka kwake mama mchungaji, wewe kama hukuwahi kufanya au kama ulifanya kwa uchache, basi ni wakati wako sasa kuanza kumtolea Mungu shukurani popote pale ulipo, kumshukuru Mungu kwa uzima, kwa vyote ambavyo Mungu anakutendea, maana tunajua kama si Mungu tusingeweza kuwepo kwa chochote. Tafadhali endelea kuwa nasi.